Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, tukiwa katika masiku haya ya kuendelea kumzungumzia au kukumbuka mazazi ya al-Imam Muhammad al-Baqir salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi, imamu wa tano miongoni mwa maimamu 12. Tulikuwa tumefikia katika kipengele cha kuzungumzia uimamu wake au dalili ya uimamu wake. Ni kwa nini tuseme Muhammad al-Baqir ni imam? Uimamu wake umetoka wapi? Tunasoma, tunakutana na riwaya kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anasema annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman qailan, alimuuliza siku moja Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa manil a'imma min wuldi Ali ibn Abi Talib, kwamba hao maimamu kutoka kwenye kizazi cha Ali ibn Abi Talib ni wakina nani? Qal, akasema Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Hasanu ni Hasan, wal-Husain na Husain, sayyida shababi ahli aljanna, ambao ni mabarobaro wa vijana wa peponi, ni mabwana wa vijana wa peponi. Thumma sayyidul abidin, kisha atakuja sayyidul abidin ambaye ni al-Imamu Zainul Abidin fi zamanihi, yeye ndiyo bwana wa watu wenye kufanya ibada, sayyidul abidin fi zamanihi Ali ibn al-Husayn. Thumma al-Baqir, kisha atakuja Muhammadul Baqir ambaye ni Muhammad ibn Ali wa wasatudrikuhu ya Jabir. Mtume akamwambia utakutana naye huyu wewe, na ndiyo akamwambia kwamba ukikutana naye faqra'uhu minni salam, mfikishie salam zangu. Kwa hiyo uimamu wa al-Imam Muhammad bin Ali bin al-Husayn alayhi salam ni uimamu ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuzungumza. Yeye ndiyo mtu wa kwanza kuutabiri uimamu wa Imamu al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zanguni, al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam ni imamu ambaye miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafanya katika Uislamu, miongoni mwa vitu ambavyo ni vya kukumbukwa, vitu ambavyo vilikuwa na faida katika Uislamu, ilikuwa ni taasisuhu athawra alilmiya, ilikuwa ni kadhia nzima ya kuasisi mapinduzi ya kielimu katika mji wa Madina. Ndugu zanguni, baada ya kufariki Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutokea yaliyotokea kama ambavyo yamekuwa yakielezwa katika kila tukio, ndugu zanguni, mji wa Madina ulivurugika, ulivurugika kielimu, mji wa Madina ulivurugika kijamii, mji wa Madina ulivurugika kisiasa. Kwa hiyo kipindi cha al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam ndiyo kipindi ambacho Muhammad al-Baqir alipata nafasi ya kuweza kuasisi mapinduzi ya kielimu. Kama mnavyojua kwamba baba yake Aliyu Zainul Abidin hakuweza kupata fursa hii kulingana na mazingira ya watawala waliokuwa wakitawala kipindi hicho. Kutokana na mazingira ya kisiasa, Al-Imam Zainul Abidin hakupata fursa ya kufundisha, na ndiyo maana ukirejea katika athari za Al-Imam Zainul Abidin, athari kubwa unayoikuta ni As-Sahifa As-Sajjadiyya, ndiyo athari ambayo aliyoiacha Al-Imam Ali Zainul Abidin. Lakini kipindi cha Al-Imam Muhammad al-Baqir ni kipindi ambacho Al-Imam alipata fursa ya kuasisi thaura au mapinduzi ya kielimu. Historia inatuambia laqad imtazat as-sanawatu ma baina 94 ila 114 hijri bidhuhuri kathir min almadaris alfiqhiyya ishtaharat Fiha naqlu lhadithi walbahthi an tafsiri, kwamba kipindi cha Alimam Muhammad al-Baqir alayhi salam ndiyo kipindi ambacho mambo mengi ya kielimu yaliweza kudhihirika, madarisi za kifiqhi zikaweza kudhihirika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia ni kwa namna gani imamu huyu aliweza kuasisi mapinduzi ya kielimu katika kipindi chake, kipindi cha utawala wake wa al-Imam Muhammad al-Baqir. Walhamdulillahi rabbil alamin.